Kaa tukaweza kuomba. Tunakushukuru e Mfalme Mungu wetu, kwa kuwa tukiwa nawe ni salama rohoni zetu. Tazama, tumekuja mezani mwako ukaweza kutupakulia. Roho zetu ziko chini, tumekuja tumebebana, lakini tunajua tukikutazamia e Bwana utakuja na kutupatia tumaini. Tazama, nimebaki nimesimama, siwezi bila wewe, sina hekima yangu, na naomba Roho wako Mtakatifu akaweze kunitumia jinsi upendavyo ili kuwanenea wana wako. Ukiwanenea ukaninenea nami, kwa sababu pia nakuhitaji. Na ni katika jina la Yesu Kristu kuomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tusalimiane tu. Jina ni Jane Wangui Kimani. Nimeokoka, Kristu ni Bwana na rafiki wangu wa karibu. Nashukuru kwa kuwa nimepewa hii nafasi kuja kunena nanyi kuhusu uzima wa hisia ama emotional wellness. Bwana Yesu asifiwe. Iko na changamoto lakini Mungu ama Roho wa Mungu atanisaidia. Emotions nilikuwa naangalia mahali inasema ama hisia ni feelings. Na nikisema kwa njia ambayo tutafahamu, huwa tunasema nasikia vibaya, nasikia naumwa roho yangu, nasikia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ile kusikia ndio hiyo kuhisi, na ile hali ndio hiyo hisia. Na hii wiki ambayo iliyopita nilikuwa natazama runinga moja, na pia walikuwa wanaongea juu ya uzima wa akili, na walikuwa wanasema watu 700,000 na ambao ni wanaume wanakufa kila mwaka kwa sababu ya kukosa uzima wa hisia ama uzima wa akili. Bwana Yesu asifiwe. Na kuliletwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni pasta wa kanisa moja, alikuwa pasta msaidizi. Akasema ilikuwa wakati wa corona ambapo watu hawakuwa wanaenda kanisani, na kwa hivyo fedha zikaenda chini, na akapata depression ama stress depression, kwa sababu hakuweza kumudu familia yake. Walikuwa wanamtegemea, lakini sasa hakukuwa na ule uwezo. Pakaletwa pia kijana mmoja, alikuwa kijana kanisani, anawaongelesha wanarika. Na ule kijana naye alikuwa ameingia kwa mambo ya kamari, lakini hawakujua. Akija kanisani alikuwa anawaongelesha vizuri na wanaona tu mtu mzima, lakini akirudi katika maisha yake ya kawaida alikuwa ameingilia kamari kabisa mpaka amekuwa addict. Na kwa hivyo alianza kuuza hata vitu za nyumbani pake, akauza zote, akaingia paka kwa kukopa, bado anaenda kucheza zile kamari. Akakuja akaombewa na mtumishi wa Mungu, akasema ameokoka. Na kwa hivyo akafikiri ile shida yake imeisha, lakini haikuisha. Akaendelea hivyo na bado anaendelea kukabiliana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Emotional wellness ama uzima wa hisia ni nini? Wanasema ni ile hali kila mmoja anaweza kujua uwezo wake ambaye anaweza kabiliana na stress katika maisha, na anaweza gawanya na mtu mwingine bila ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hao watu wawili nimewaambia, inaonyesha kwamba kufa moyo katika maisha ni jambo la kawaida. Na sisi pia kama Wakristo huwa tunapitia changamoto katika maisha. Na ni nini inafanya sana sana tupitie changamoto katika maisha? Nitayasema tu mifano michache. Ni ile tunakuwa na hali ya kutazamia maisha ambayo iko juu, ama tumeweka mipango ama time frames ambayo tunasema kufikia wakati huu nitakuwa nimefika mahali fulani. Kama tuseme, kama mimi nikiwa msichana, unasema nikifika mahali fulani, miaka fulani nitakuwa nimesoma, pengine nimefanya hata masters zangu, nimefanya udaktari wangu, nimeolewa, nimepata watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ile mambo inakuwa haijatimia katika maisha. Hiyo inatuletea changamoto. Alafu pia kuna ile kuamini nguvu zako, kuamini ile uwezo wako, kuamini nguvu zako, hata pesa zako. Hiyo pia huwa inatuletea changamoto katika maisha. Kuna ile pia tunakuwa na yale mambo tungetaka kuwa tumeyapata katika maisha ambayo tunayatazamia kuwa tumeyatimiza na bado tunapata hatujayatimiza. Inaletanga changamoto katika maisha. Kuna ile kutengwa na marafiki, kutengwa na familia, kutengana, pengine ni bibi na bwana wamekosana, watoto wametengwa. Hiyo pia inaleta changamoto katika maisha yetu. Kuna pia ile tumepoteza wapendwa wetu, pia inaleta ile hali ya kuinama roho katika maisha. Na mahali tumesomewa, na nashukuru kwaya walete hiyo somo la Zaburi vizuri sana, tunaona watu watatu. Kuna huyu mwandishi wa Zaburi hiyo 42, tunamuona roho yake imeinama. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajiuliza ni mbona roho za hao watu zimeinama? Na tunaona roho ya huyo mwandishi wa Zaburi ilikuwa imeinama kwa sababu aliweka tumaini yake mahali ambapo hapakuwa pazuri. Tunamwona pia Jona aliweka imani yake katika ujuaji wake, kwa sababu alitumwa aende akahubirie wana wa Nineve, lakini akaona wale wakuwa wanafaa, na kwa hivyo akakataa kwenda. Na mahali ambapo anaongea, anaombea akiwa katika tumbo la samaki. Na ule mtu naye ambaye ako katika Marko, naye tunamuona alienda kwa wanafunzi, mtoto wake akiwa ni mgonjwa, na wakati wanafunzi walimwombea hawakuweza kumletea uponyaji. Na kwa hivyo tunaona hao watu wote wameinama na roho zao ziko chini, lakini tunajipa nguvu kwa sababu ile kitu tunafaa kufanya katika maisha yetu, kitu cha kwanza ni kujua shida yangu ambayo ninapitia, roho yangu ambayo imeinama, nimeinama kwa sababu gani? Ule mwandishi wa Zaburi akajua roho yake ilikuwa imeinama, na kwa hivyo akaiongelesha na akaiuliza, nafsi yangu mbona umeinama? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo akakumbuka hapo mbeleni Mungu alikuwa anamtendea na Mungu alikuwa anamsikia, na kwa hivyo akamuomba na akaanza kukua na nafsi mzuri katika roho yake. Jambo la pili ni kujua ile shida ambayo tunapitia imetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukijua mahali imetoka itatuwezesha kukabiliana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo la tatu, tukishajua shida yetu mahali inatoka, tutaweza kuweka tumaini letu katika Mungu. Kwa hivyo ule mwandishi wa Zaburi na Yona wakakumbuka Mungu alikuwa amewasaidia hapo mbeleni, na kwa hivyo wakamtumainia tena, na walikuwa wa kuokolewa na Mungu. Yule mtu ambaye ako katika Marko, wakati hakupata msaada kwa wanafunzi wa Yesu, alimwendea Yesu, hakufa moyo, alimwendea Yesu na akamwelezea jinsi mtoto wake amekuwa, na kwa hivyo akapata msaada kwa Yesu. Nataka kupeana mfano chache za uzima wa hisia. Mtu ambaye ako na uzima wa hisia ako namna gani? Tunaambiwa ni mtu ambaye ako na uwezo wa kuongelesha mtu mwingine kuhusu hisia zake, zile shida ambazo unapitia, zile changamoto ambazo unapitia. Ikiwa ni ugonjwa, unaweza enda ukaongea na mtu mwingine, unaweza enda ukapata msaada kwa wataalamu. Jambo la pili nasema mtu ambaye ako na uzima mzuri wa hisia ni yule mtu anaweza sema la, sitafanya hilo jambo bila kunena kitu kingine ama bila kuogopa. Unapata katika maisha yetu unakuwa uko katika group ama kundi ama uko na rafiki, lakini akikwambia jambo lazima ufanye, na unafanya lile jambo si kwa kuwa we unataka, unafanya kwa sababu unataka kumfurahisha, hauwezi sema la. Kwa hivyo tunaambiwa mtu ambaye ako na hisia nzuri Anaweza sema la bila kujuta. Jambo la tatu tunaambiwa mtu ambaye ako na hisia nzuri anasikia kutosheka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko na fedha, ukiwa huna fedha, ukiwa uko na uzima mzuri wa afya, ukiwa huna uzima mzuri wa afya, unaweza tosheka katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo lingine tunaambiwa, ikiwa unaweza kutulia tu, unaweza relax, pia inaonyeshana uko na uzima mzuri wa hisia. Kwa hivyo tunafaa kuendelea kumtumaini Bwana. Tusiwache hisia zetu zikainama. Tuwe tunakumbuka kwamba hapo mbeleni Mungu alitusaidia, na kwa hivyo hata sasa anaweza tusaidia. Wakati wetu wa giza, wakati wetu wa udhaifu, Mungu anaweza tusaidia. Sijui wewe umekuja leo kanisani moyo wako ukiwa aje. Sijui nafsi yako iko namna gani. Sijui moyo wako umeinama kwa nini. Sijui yale unapitia. Lakini tunakumbushwa ya kwamba tunaweza mtumainia Bwana na anaweza kutufanya tukasimama tena, tukaweza kupata nguvu tena, kwa sababu yeye ndio msaada wetu. Kama jinsi mwandishi wa Zaburi alifanya, tunaweza mtumainia Mungu wetu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unapitia shida za hisia ama roho yako inainama, usinyamaze tu, enda ukanene na mtu ambaye unamwamini. Nenda ukanene na mtumishi wa Mungu. Nenda ukatafute ushauri kwa wataalamu, kwa sababu utapata usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uulize roho yako, roho yangu. Sasa nataka ujiulize, jiambie, roho yangu, Mungu alishawahi kuacha? Roho yangu, Mungu hawezi kukuacha. Na ukisema hivyo ni kusema utaweza kuondoa uoga ambao uko katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumalizia na hivi. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, mtumaini Bwana. Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda, mtumainie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali zetu zote ambazo tunapitia, changamoto zote ambazo tunapitia, tusiwache roho zetu ziiname. Tumtumainie nani? Tumtumainie Bwana. Nguvu zetu zitatoka kwa huyu Bwana ambaye alituumba, ambaye anatujua katika na majina yetu yote. Kwa hivyo tuendelee kumtumainia. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa neno lako. Neno lako ni hai na neno lako ni kama wewe. Unajua yale ambayo watumishi wako wanapitia, na kwa hivyo kwa hiyo neno ambayo umetupatia, kainue nyoyo zao zikaendelea kukutumainia, ukawatendee, ukawatembelee, ukawainue, ukawaponye e Bwana, na ukawaondolee yale mambo ambayo inaharibu nafsi zao na ambayo inaleta hisia zao kuwa si kamilifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini. Bwana akawabariki.